Ruto anarudi ndani ya bunge. Ruto, Ruto.
Nataka ni challenge William Samoei Ruto ambaye ni president wa hii nchi, ambaye baba alimsaidia kung'olewa na Gen Z. Kama angekuwa baba leo hii William Samoei Ruto angekuwa Sugoi. Mr. Speaker, nimeona akijipiga kifua ya kwamba yeye last election alishinda na 200 votes, 200,000. Hiyo election ambayo inakuja anaenda kushinda na 3 million. I want to challenge Mr. Ruto na nikupigie hesabu ndio ujue unaenda nyumbani.
Very good.
Hesabu usichukue State House. Hao watu umeita hapo, hao wabunge hawapigi kura, wanalinda kura yao. Nataka nikupigie hesabu Rais Mr. William. Mr. William, kura Mount Kenya hiyo nao sahau, sahau kabisa. Na kama wewe ni mwanaume kweli unaenda kushinda kura, mbona hutaki opposition iuze sera zao? Mbona upei Rigathi Gachagua nafasi? Mwanaume anajitambua venye Uhuru Kenyatta alijitambua wakati Raila alikuwa. Uhuru Kenyatta hakuwa anashughulika na Raila, alikuwa anaacha Raila anaongea na wananchi, jioni Raila anaenda Karen. Wachilia Gachagua nafasi aongee ile takataka yake amezoea. Akishamaliza hata kuja State House, ataenda Runda kulala, ama ataenda Wamunyoro huko, ama ataenda Mathira. And Mr. Ruto, wewe ukisema utashinda kura, kura Mount Kenya imeenda yote, haiko. Kura ya Western Natembeya ndiye ameshika kwa mkono na ameweka kwa mfuko. Huwezi toa Western kura. Mudavadi anakudanganya. Mudavadi anakula peke yake. Mudavadi ameacha Waluhya njaa. Mudavadi ameacha Waluhya anateseka. Mudavadi anakuenjoy.
Ongea.
Mudavadi na Wetangula sio watu tena Western. Hata mimi Nuru Okanga nimeshinda Mudavadi umaarufu Western na watu. Mudavadi na Wetangula ni watu wakiweka kwa tumbo wameshiba. Bwana William Samoei Ruto kule Western, msemaji wetu wa Western ni George Natembeya. Muda asikudanganye, Mudavadi ako na umaarufu Western. Mudavadi hata kiwanja ya primary hawezi jaza watu 200.
Deputy yake ni Nuru.
Na mimi ndio kiboko ya Mudavadi kule Western. Mimi ndio kiboko ya Wetangula kule Western. Mimi ndio nimepewa mandate na George Natembeya nicheze na Makoboni.
Yeye ndio kingpin.
Nitakupiga akipiga kelele sitamaliza haraka. Mr. Speaker, mada ya pili kuhusu wabunge. I think Wetangula mwenyewe amesha prove wale wabunge ambao wako kwa bunge leo hii 56% nyumbani. Tunaanza na Wetangula wewe. Kwa nini wewe hujajiweka hapo ukuwe mtu wa 57 nyumbani? Bunge ya Wetangula imejaa na corruption. Corruption, watu wananunuliwa kama njugu kwa soko. Wale wabunge ambao wanaweza rudi 2027 pengine Ndindi Nyoro tik, PK Salasya tik, Babu Owino tik, watu wengine nyumbani. Oscar Sudi mdozi wangu tik, ni mdozi wangu. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niseme hivi Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie content creator hapa Jacaranda, tupige siasa ya amani, tuache siasa ya ukabila.
Nasema Sonko wa Belgut wewe. Kabisa.
Sisi hatukuli ukabila, tunakaa kama mandugu na madada. Uza sera venye mimi nauzanga sera.
Usiseme ati yo wa Kikuyu, ati wao Wajaluo, ati wao Wanandi. Mimi kama Nuru Okanga naambia content creator, ukipewa nafasi ongea sera zako, na wale wanasimama mjitahidi. 2027 mimi Nuru Okanga ninaenda kukua elected. I'm going to be elected.
Kabisa Nuru.
I repeat again, I'm going to be elected.
Wacha malize.
Kholera Ward. I rest my case, Mr. Speaker.
Yes.
Jina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Nataka niseme hivi. Mimi Ruto mimi ndamwamini na nimwamini 100 kwa 100. Na nitaamini Ruto kwa sababu nina sababu zangu zenye zitafanya niamini Ruto.
Kabisa huo. Uko sawa ndugu yangu,
Ako na milioni 3 mbele. Wacha niwaambie.
Jana ulikuwa kwa Sonko, tena umeruka.
Ruto, Mheshimiwa Rais Ruto, nataka niwarudishe nyuma.
Mate mauchut ma siasa ma.
Ruto akiwa deputy president mwenyewe alikuwa anasema niko nyuma wa tajiri yangu najipanga polepole. Watu wakabeba Ruto ni kama mjinga, ni kama anaongea tu mambo yake. Huyu Mheshimiwa Rais Ruto, yeye ni mtu ameshapiga hesabu zake kitambo na zimeshaisha.
Kabisa huo.
Ameshapiga hesabu zake. Sasa wewe mwenye uko hapa hivi ukiwa na ndoto ya mchana ati Ruto hata rudi tamu ya pili, my dear friend, anza kuzoea Ruto mpaka 2032. Hiyo na mimi nawaambia hata muende wapi, kama Museveni amerudi, ndio huyu sikiza, Museveni amerudi. Na nyinyi sikiza, Wakenya, wacha niwaambie Wakenya, wacha niwaambie, Museveni amerudi. Mulikuwa mumetuma, si kuna vijana hapa Kenya walikuwa wameshika nini Uganda? Si mlikuwa mumeenda kupigana na Museveni, mkaenda mkanaswa huko, mkaekwa ndani, mulikuwa mnaishi ndani ya karai. Leo hii mkaanza kusema ati Museveni hawezi rudi. Mulitukana Mama Suluhu, mkamtukana, mkamtukana matusi yote, mkamtukana, lakini Mama Suluhu leo ni rais. Mumetukana Museveni, bado leo ni rais. Mimi nawaambia hata Ruto mumemtukana, mkamweka mpaka kwa jeneza, mkampatia majina.
Ona hiyo redio yenye iko kwa ngozi.
Ninawaambia for free, mkubali mkatae, Ruto anarudi 2032, bado yatakuwa bado ni rais. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hii vita, wewe wacha niwaambie hii vita, mnajaribu kupigana vita hamtaweza.
Tuchukue mic, tutoe huyu jamaa.
Unaona, mnajaribu kupigana vita hamtaweza. Mimi ninawaambia hivi, mkubali mkatae. Mimi nawaambia kama unagonjekanga ugonjwa ya tumbo kuhara, hiyo wakati tayarisha, unaona? Na kama unagonjeka ugonjwa wa kupoteza, mimi nawaambia hiyo wakati, na ninawaambia for free, Mheshimiwa Rais Ruto, na mimi nawarudishanga nyuma kidogo, nawaambia kama Ruto akiwa bado akiwa, mimi nakwambia ongea na uchungu, lia, lakini the reality will remain.
Mkenya. Nana pale kwa kona.
Ruto anarudi, the reality will remain, na ikae kwa akili yako na kwa akili hata ya watu wako. Ruto anarudi, na mimi nawaambia Ruto alikuwa nje. Ruto, wacha niwaambie, mimi wacha nikwambie, unajua nini? Mimi nashangaa na watu na nashangaa na nyinyi sana, na mimi hushangaa na watu hapa sana.
Hizo sera.
Wewe mwenyewe hata una
Spika, kwani anaongea muda gani?
kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mnyamaze. Ruto ni tuta na Ruto anarudi. You like it or not. Upige kelele, ulie, ulale chini, unyolewe, ukufe, ufufuke. Ruto anarudi ndani ya pili. Two term. Ruto two term. Kumi bila break. Ruto two term. Atoke! Atoke! Mwizi wewe, mwizi wewe, toka! Toka!
Hello.
Microphone.
Hello. Tunyamaze.
Huyo ameenda na nini? Ameenda na ile kitu ya kuweka hapa.